Idadi ya kasa inapoendelea kupungua nchini,
Space in front, so they'll find their way.
msimamizi wa hifadhi ya bahari Mombasa, Said Shi, alisema kuwa kasa wanakabiliwa na changamoto nyingi hasa wanapowindwa na pia uchafu wa bahari. Inaaminika kuwa baadhi ya wakazi wamekuwa wakiwawinda na baadaye kuwala.
Are facing many threats, starting from poaching, which is rampant in many parts, and also accidentally bycatch, and pollution. Pollution is a big one. A lot of turtles actually died due to injecting plastic.
So na wengine mayai yanaliwa na watu wengine ambao hawana uelewa.
Wakazi wanaoishi karibu na bahari wakihimizwa kuhakikisha wanalinda mazingira wanamoishi kasa ili kuwapa nafasi nzuri ya kuangulia mayai.
Asubuhi hivi, na wakati wanapokuja kutaga mayai ni usiku, wakati ambapo hakuna mwangaza mwingi katika ardhi hapa kwenye ufuo. Ukitizama hii bichi yetu, sehemu kumewekwa taa, huwezi kupata kasa. Ni zile sehemu ambazo taa haipatikani ndio utapata kasa wamejazana. Kwa hivyo kuna dharura tuchunge hizi bichi zetu, hii ufuo za bahari, ili kasa waendelee kupatikana.
Washikadau hao walikuwa wanazungumza katika shughuli ya kutengeneza mazingira wanamoishi kasa katika kaunti ya Mombasa. Eunice Cheruiyot, Undugu TV.